Mwenye swala anasema kwamba mume wake anatumia ugoro, na ugoro ni ile tumbako ambayo baadhi ya watu wanaitumia kwa kuiweka chini ya ulimi au katika ufizi, baina ufizi na mdomo na shavu au popote katika kinywa chake, anaitumia kwa kuiweka pale katika kinywa, na inatumika yani kwa ajili ya kuleta zile hisia ambazo mtu huzipata kwa kutumia sigara na mfano wake. Na kwa kweli hukumu ya kutumia tumbako hata kwa kuiweka chini ya ulimi na mfano hayo vile vile ni haramu, kama ilivyokuwa sigara ni haramu. Na hii ndio kauli ambayo sasa hivi maulama wote wanakaribia kuwafikiana, ingawa zamani palikuwa pana tofauti, wengine wakasema ni makruh, lakini baada ya kuonekana madhara ya sigara na kwamba sigara pamoja na kwamba ni kupoteza pesa bila faida, ina madhara makubwa kwa siha ya mwanadamu, inasababisha aina nyingi za maradhi ya kansa. So kwa kansa, yani kwa Kiswahili wanasema kansa, maradhi ya saratani. Kuna saratani watu wanapata kwa ajili ya kutumia sigara au kwa kutumia sigara ya koo, ya ulimi, ya mapafu na aina nyingi. Mimi nawajua baadhi ya watu ambao wamekufa kwa kupata maradhi mabaya haya na mengineyo kama TB kwa mfano, kwa ajili ya kutumia sigara. Kwa hivyo madhara ya sigara yako wazi hivi sasa, na kwa ajili hiyo takriban kuna maafikiano kwamba sigara ni haramu, kwa sababu kila ambacho kinadhuru siha ya mwanadamu dini yetu tukufu imekiharamisha. Kwa hivyo hilo halina shaka kwa sasa hivi madhara ya sigara, na kwa hiyo tumbaku ni haramu kuitumia kwa namna yoyote ile, katika kuivuta au kuinusa au kuitumia katika kinywa na vinginevyo, kutokana na madhara yake hayo makubwa kwa siha. Na kwa kweli aghlabu ya maradhi ambayo yanasababishwa na sigara yanampelekea mtu kupoteza maisha yake, na kwa ajili hiyo ndio mufti wetu mkuu Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raa katika fatwa yake anasema kutumia sigara ni kama kujiua, na ikiwa mtu atakufa kwa kutumia sigara basi hukumu yake inakuwa amejiua, kwa sababu sigara ndiyo iliyomsababishia hayo mauti. Na kwa kweli takwimu za madhara ya sigara ulimwenguni sasa hivi, hata mtu akifungua katika mfano Google akajaribu kutafuta madhara yanayopatikana na sigara na vifo vinavyotokezea, basi atashangazwa namna gani watu wengi duniani wanakufa kwa kutumia sigara na mfano wake. Kwa hivyo anasema kwa kweli ameshamkanya huyu mumewe sana, lakini hajaacha, na hili suala amelipeleka mpaka kwa wazee wake, lakini bado anaendelea, na kwa kweli yeye linamuumiza sana. Anaomba juu kujua nini la kufanya. Kwa kweli bila shaka wewe unafanya wajibu wako unapomkanya kutumia sigara kwa ajili ya maslaha yake, na vile vile isije ikakudhuru na wewe. La bali hapa wewe kama ulivyotaja ni ugoro, kwa maana yeye anaweka katika kinywa, lakini pia hilo kama tulivyosema litampelekea kupata hayo madhara yanayopatikana kwa wanaovuta sigara vile vile. Kwa hivyo hili lina athiri hata siha za watoto. Inaonekana watu wanaotumia sigara au tumbaku, basi hata watoto wao wanadhurika, wanaweza kupata mfano maradhi ya pumu na mfano wake, au maradhi yote ya mapafu na yanahusiana na pumzi. Kwa hivyo wewe bila shaka unafanya wajibu wako kulikataa hilo na kumkanya, na ukiweza, ukiona unaweza kustahimili na ukamtumilia watu na ukatafuta kila njia, ikiwa kuna vitabu mfano yani Samahat Sheikhuna Al-Khalili hafidhahullah ameandika kitabu kuhusiana na sigara, hukumu ya sigara, ametaja madhara yote na nini fatwa za maulama kuhusiana na sigara. Kama utaweza kukipata, kimefasiriwa kwa Kiswahili, ukampa akasoma, na vile vile ukazungumza na watu ambao wanaweza kusema naye zaidi ya hao wazee wake ambao huenda akawasikiliza, basi ni bora. Na sisi kupitia kipindi hiki tunamnasihi Kwamba awache tabia hii ya kutumia hiyo tumbaku, kwa sababu hili kwa kweli ni haramu kutokana na madhara yake ambayo yanasababisha mtu kupoteza maisha yake, na bila shaka ikiwa mtu atakufa kwa kutumia kitu hiki atakuwa hukumu yake kama amejiua, na mnajua kwamba anayejiua atakwenda kuangamia milele katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo tunamnasihi huyu ndugu yetu awache jambo hili mara moja na atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na arejee kwake kabla hajapoteza maisha yake na kupoteza vile vile akhira yake. Wallahu a'lam.